Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyil marhamati sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu wasikilizaji, tukiendelea na hadithi ya Nabii Allah Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, tunakumbusha tu kwamba Nuh ni mtume ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapa Nuhu ni mfanyikazi ambaye kazi hii katumwa na bosi, na bosi wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mfanyikazi yoyote anayetumwa kufanya kazi lazima baada ya kazi zake zile apeleke report juu ya kazi yake ilivyokwenda, arudishe ripoti kwa bosi wake, kazi imekwenda hivi, kazi imekwenda hivi, kazi imemalizikia hivi. Sasa madha kana taqriru Nuhin ila rabbihi, ilikuwaje ripoti ya Nabii Nuh alayhi salam kwa Mwenyezi Mungu Rabbu samawati wal ardh? Isma'u ila taqriri Nuh. Wasikilizaji, tuisikilize ripoti ya Nabii Nuh juu ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu kamtuma ili akaifanye ala wajhi al-ardh. Isma'uhu, tuisikilize vizuri ripoti ya Nabii Nuh alayhi salam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ripoti ya Nuhu inasema: Qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wamakaru makran kubbara وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون Allah أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. إنه تقرير نوح عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. Ripoti yake inasema, Rabbi, ewe Mola wangu, innahum asauni, waja wako wamenikaidi, waja wako asauni, wameniasi, wattabau man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, vitu walivyovikubali na kuvifuata ni vile ambavyo haviongezi chochote katika maisha yao ya duniani wala ya kesho akhira, isipokuwa hasara tupu. Wamakaru, na kila nikiwafanyia dawa hunifanyia vitimbi, tena si vitimbi tu, makran kubara, vitimbi vikubwa kabisa. Waqalu, na walikuwa wakiambizana kila kukicha, la tadharunna alihatakum, musiwaache waungu wenu mkamfuata Mungu wa Nuhu. Wala tadharunna wadda, wala msimuache Mungu anaitwa Wadda. Wala Suwaa, wala Mungu anaitwa Suwaa. Wala Yaghutha, wala musimuache Yaghutha. Wa Yauqa wa Nasra, na Mungu Yaghutha na Nasra. Hawa ni masanamu ambao ni wale tuliowataja kule mbele kwamba walikuwa ni waja wema, wanachuoni wao, lakini wakapewa nasaha na Ibilisi kwamba mukitaka huzuni zenu ziondoke, Basi chongesheni picha zao na muzieke katika mahali walipokuwa wakikaa watu hawa. Sasa hawa ndo Waddan, Suwaan, Yaghuthan, Yauqa na Nasra. Waqad adallu kathiran, na wamepoteza wengi sana katika njia hiyo. Wala tazidi dhalimina illa dhalala, usizidishe kwa mazalimu isipokuwa dhalala. Mimma khati'atihim, kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Ukweli wameshauona, lakini kwa maksudi wakaamua kuupa mgongo. Ughriqu, wakagharikishwa. Faudkhilu nara, na wakaingia katika moto. Falam yajidu lahum min duni llahi ansara, na hawakupata yeyote mwenye kuwanusuru na adhabu hiyo. Anayewanusuru, anayeweza kunusuru ni Mwenyezi Mungu tu, na wamemkaidi wakamwasi. Waqala Nuhun, na akasema tena Nuhu kumwambia Mola wake, Rabbi, ewe Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara, usiachi chochote juu ya mgongo wa ardhi miongoni mwa makafiri, hata nyumba moja, wagharikishe wote, hata mmoja usiache. Ghadab, hizi ni hasira kutoka kwa Nabii Nuh, na ameona kwamba hakuna tena natija, na Mwenyezi Mungu kishamdokezea anamwambia wa auha, na Mwenyezi Mungu akampelekea wahi kumwambia Nuh. Alimwambia nini Nuh? Annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, ewe Nuh, hakuna atakayekuamini tena miongoni mwa watu hao isipokuwa wale wale waliokwisha kuamini. Fala tabtais, sasa usijali kitakachokuja baadaye. Wangapi wamekuamini? Wanasema ulamau tarikh ni watu 80 tu katika miaka yote hiyo. Nuhu anapiga kelele mashrik na maghrib, usiku mchana, na kila aina ya wasailu dawa ametumia, lakini watu 80 tu. Katika riwaya nyingine watu 10 peke yake ndio wanamwamini, wanaingia pamoja naye katika jahazi. Kwa hiyo Sayyidina Nuh akalitengeza jahazi, na jahazi hilo Mwenyezi Mungu akamwambia qul nahmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, tukamwambia Nuh waingize ndani ya jahazi hilo min kullin zawjaini ithnaini, tunataka viumbe wawili wawili, mbegu mbili mbili, cha kike na cha kiume. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, katika hadithi imesimuliwa na Ibn Jarir at-Tabari, anasema Ibn Abbas kwamba Nabii Isa alayhi salam siku moja alikuwa anatembea pamoja na Nabii na Bani Israil. Bani Israil wakataka kumuuliza Nabii Isa kuhusu habari ya jahazi la Nabii Nuh. Nabii Isa akawaambia subirini. Wakenda mpaka katika pembezoni mwa kaburi moja la zamani mno, akawaambia kaeni kitako hapa. Akawauliza hawariyin, wanafunzi wale, atadruna ma hadha, mnajua hiki mbele yenu ni kitu gani? Faqalu la, akamwambia hatujui. Akamwambia hadha ka'bu Ham ibni Nuh, huu ni unyayo au mguu wa Hamu mwanawe Nuh. Sayyidina Nuh alikuwa na watoto, miongoni mwa watoto maarufu watatu alikuwa na Sam na Ham na Yafith, na mmoja alikuwa akiitwa Yam ambaye alighariki baada ya hapo tutamzungumzia. Akawaambia hadha kabu Ham ibni Nuh, huu ni mguu wa Ham mwanawe Nuh, na hili ni kaburi lake hapa. Sasa tunataka kumtoa katika kaburi lake hili kwa kuwa alikuwemo katika jahazi huyu, ili tupate kumuuliza jahazi hilo lilivyokuwa, kimo chake na hali yake na watu waliokuwemo, tupate habari zaidi kwa watu waliokuwemo ndani ya jahazi lenyewe. Akachukua hafnatan min turab alayhi salam, Isa akachukua kidogo mchanga kutoka katika kaburi lile, akawaambia qum biidhnillah, simama kutoka katika kaburi lako ewe Ham biidhnillah, lakini sio kwa uwezo wangu mimi Isa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu.
Tunavyojua Nabii Isa kana yuhyi lmauta biidhnillah, mwenyewe alikuwa akisema wa uhyi lmauta biidhnillah, na mimi ninafufua walokuwa wamekufa, lakini si kwa uwezo wangu, mimi sina uwezo wowote, biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ubri'u lakmaha, na ninawaponya abrasa, akmaha wal abrasa, walokuwa vipofu, walokuwa hawasemi, walokuwa wana ugonjwa wa ngozi, wote naweza kuwapa tiba na wote wakapoa biidhnillah. Sayyidina Isa akawaambia qum biidhnillah, simama kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kazi yake. Ubriu lakmaha wal abrasa wa uhyi lmauta biidhnillah. Akasimama Ham ibn Nuhu kutoka katika kaburi lake. Wale waliokuwa pembezoni mwake wanasema fa idha huwa qaimun yanfudhu turab, mara akasimama kiumbe anajikukuta mchanga akitoka katika kabri. Fa idha huwa kahilun, tukamwona mtu mzima mno kazeeka. Isa akamuuliza hakadha kahilt, hivi ndivyo ulivyokufa? Yani ulikufa ukiwa mtu mzima hivi wewe? Qala la, hamngesema mimi sijafa hivi, lakini nilipopata uhai tena sasa hivi, zanantuha saatan, nilidhani ndo kiama kishasimama. Fashibtu min ajli, nimekuwa mtu mzima sasa hivi unavyoniona kwa sababu ya kuhisi kwamba ni siku ya Kiyama. Yauman yajalu lwildana shiba, siku hiyo ni siku nzito, siku ya Kiyama Waislamu. Akasimama akatoka katika kabri lake, akaulizwa maswali na Sayyidina Isa pamoja na wafuasi wake. Hadithna ani safina, tueleze kuhusu jahazi, tueleze urefu wake na kimo chake na upana wake. Akaanza kueleza, akasema asafinatu kanat laha thalathu tabaqatin, jahazi alilolitengeza Nabii Nuh lilikuwa na ghorofa tatu, au lilikuwa na sehemu tatu za kubebea watu. Tabaqun hamala fiha nnas, sehemu ambayo waliingia watu na wake zao, wanaume kwa wanawake na watoto wao. Wa tabaqun hamala fiha alhayawan, sehemu moja wakaingia wanyama tu. Wa tabaqun, na sehemu nyingine ya juu kabisa, hamala fihi atuyur, akawaingiza ndani yake ndege. Ikawa watu chini, katikati wanyama na ndege juu kabisa. Na lilikuwa urefu wake kiasi gani? Akasema 1100 dhiraa, lilikuwa na urefu wa dhiraa 1200. Wa arduha 600 dhiraa, na upana wake lilikuwa na dhiraa 600. Urefu 1200, upana 600 dhiraa. Sayyidina Nuh alilitengeza jahazi hili hivyo. Walipoambiwa habari hizi, Ibn Jarir anasimulia, anasema faqala Isa ud ila makanik. Isa akamwambia basi sisi tunachotaka kujua ndo hicho tu, tumeshakijua, sasa rudi katika sehemu yako. Farajaa mayitan, akarudi tena kufa. Wale wanafunzi walitaka Isa mchukue wampeleke katika majumba na mitaani huko watu wakapate kumwona. Isa akasema huyu tumemtoa hapa kwa sababu ya dharura tu ya kutuelezea. Sasa mtakapompeleka huko katika majumba ya watu, nyie ndo mtampa chakula. Huyu riziki zake ndo zishakwisha, nani atampa chakula huyu? Sasa zishakufa sisi, sasa ni kumwombea tena kurudi huko huko alikokuwa, faida tushaipata. Akarudi Sayyidina Nuhu alayhi salam, akaambiwa na Mwenyezi Mungu katika jahazi hilo, fa idha jaa amruna wafarat tanur qulna ihmil fiha min kullin zawjayn ithnaini wa ahlaka, tukamwambia likishapasuka uso wa ardhi. Atanur wanasema ni sehemu ambayo watu wanapikia, tanuri kwa Kiswahili tunaita, lakini tanur ulama wanasema ni wajhul ardh, uso wa ardhi. Ina maana maji yalipasuka katika ardhi mpaka katika sehemu ambazo watu wakipikia pia zilitoa maji kwa tufani ilivyokuwa. Fartafaat almiyahu ila a'la qimami aljabal, maji yakawa mengi mpaka juu ya vilele vya majabali. Tufani kaanza. Haya yote ni kwa sababu ya kukufuru Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu akamwambia waingize ndani ya jahazi, wa ahlaka, na watu wako, familia yako wewe mwenyewe, illa man sabaqa alayhi alqawl, isipokuwa yule ambaye maneno yetu na hukumu yetu imeshatangulia kwamba huyo ataangamia tu miongoni mwa watu wako, basi yeye hatoki. Waman amana, na waingize ndani ya jahazi waliokuamini, hao watu 80. Wama amana ma'ahu illa qalil, na hakuna walioamini isipokuwa watu kidogo tu. Watu wakaingia katika jahazi, wale wanazidi, maji yanaanza kububujika, minas samai wa minal ardh. Mwenyezi Mungu anasema fajarna al-ardha uyunan, ardhi imebadilika yote imekuwa ainun min alma. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, iltaqa almaani, maji ya aina mbili zote zimekutana, ala amrin qad qudir, kwa amri ambayo imeshapitishwa na Allah azza wa jalla. Akahusiwa Nabii Nuh kwanza safari yake ianze na kumtegemea Mwenyezi Mungu na imalizike na kumsifu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Naam, idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, unapotegemea wewe mwanadamu mtegemee Mungu. Wa idha sa'alta fas'alillah, na ukiomba muombe Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukiomba msaada kwanza tangulia kwa Mungu kabla ya kila kitu. Waqala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Akasema Nabii Nuh, ingieni katika jahazi hilo, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, majriha wa mursaha. Na hiyo bismillahi ndo chombo cha kuliendesha jahazi hilo. Jahazi lilikuwa halina silaha, halina propela, halina tanga, halina kitu chochote ambacho miongoni mwa majahazi ya kawaida, ni jahazi tu, lakini lilikuwa likiendeshwa na kilma bismillah. Tizama bismillah, bismillahi majriha wa mursaha, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillah hii ndo yenye kuipeleka safina na ndo yenye kuitisha nanga. Inakwenda kwa bismillah na inatia nanga kwa bismillah, majriha wa mursaha. Inna rabbi la ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu Mola wangu ni ghafuru, ni msamehevu, rahim kwa waja wake. Lakini hawa wamechupa mipaka. Wa hiya tajri bihim fi maujin kaljibal, wakipiga bismillahi tu jahazi linawachukua juu ya mawimbi kaljibal. Sasa wote wameingia katika jahazi isipokuwa mtoto mmoja tu wa Nabii Nuh ambaye jina lake alikuwa akiitwa Yam, katika watu wa Ahlul Kitab wanamuita Kanaan. Huyu aligoma kuingia ndani ya safina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Hud, wanada Nuhu ibnah, Sayyidina Nuhu akamwita mwanawe akamlingania. Alipomuona kwamba wote wameshaingia ndani ya jahazi isipokuwa yeye ndo kawa isolated, yuko huko peke yake, akamlingania mtoto, ingia ndani ya jahazi. Mwenyezi Mungu anasema wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin, alikuwa sehemu mbali kidogo na jahazi. Akamwambia, ya bunai, ewe mwanangu we, irkam maana wala takum ma'al kafirin, njoo uingie nasi ndani ya jahazi, usiwe mmoja katika watu pamoja na watu makafiri, ingia. Qala, mtoto akajibu, saawi ila jabalin yaasimuni min alma. Kwani wasiwasi wako nini baba? Hakuna gharka itakayoniandama mimi. Mimi nitaokoka na gharka hii tu, kwa sababu kuna jabali moja pale refu naliona. Saawi, nitalikimbilia jabali lile. Saawi ila jabalin yaasimuni, litanihifadhi jabali lile, min alma, kutokana na maji haya ya tufani hii.
Qala Nuhu akajibu tena akamwambia, mwanangu, la asima alyaum, leo hakuna kuokoka min amri llahi illa man rahim, hakuna kuokoka na amri hii na adhabu hii ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wale alowarehemu kuingia ndani ya jahazi hili, hawa ndo watakaookoka, illa man rahim. Mwana akasema, we nenda tu, mimi nishaliona jabali hili hapa, tapanda juu ya kilele, hakuna chochote kitakachonisibu. Mwenyezi Mungu anasema wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin. Angalia, Mwenyezi Mungu hakutaka kumuonesha Nuhu mwanawe hivi hivi macho kwa macho, manake bahari inampiga kwa mawimbi yake. Anasema hala bainahuma almauju, yakaweka mbali mbali baba na mwana, ili baba asione vile anavyoghariki mwanawe. Ikampata ule uchungu wa baba, uchungu wa mwana kwa mzazi. Hala bainahuma almauju lam yurid an yuriya Nuha almasraa ibnihi, hakutaka kumwonyesha miereka ya mawimbi inavyompiga mtoto wake. Akayaambia mawimbi, huli baina alabi wa ibnihi hatta la yara alabu masraa ibnihi, ebu waekeni mbali mbali baba na mwana, asije akaona baba namna mawimbi yanavyomchukua mwanawe. Wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin, akawa miongoni mwa watu waloghariki, walozama katika mawimbi ya tufani, maji hayo. Huyo Yamu akaghariki. Nuhu akanadi tena, wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli, vipi Mwenyezi Mungu, mtoto wangu yuko wapi? Hajaingia, mawimbi ya bahari yamemchukua, na umeniahidi kwamba niwachukue watu wangu, familia yangu na kila aloniamini. Akasema rabbi inna ibni min ahli, na mwanangu ni mmoja katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaqu, na wewe umeniahidi kwamba watu wangu utawaokoa. Wa anta ahkamul hakimin, pamoja na hayo yote wewe ni mwenye kufanya mambo yako kwa hikma ya hali ya juu. Sasa kwa nini mwanangu kaingia katika gharka wakati umeniahidi kwamba nitaokoka mimi na watu wangu? Na mwanangu ni qitratun min qit'ati lahmi, ni damun min dami, damu ya damu yangu, blood of my blood, mtoto wangu huyu, ya Rabbi, mbona kaangamia? Wa inna wa'adaka alhaq, na ahadi yako ya kweli. Sikiliza jawabu la Mwenyezi Mungu kumjibu Nuhu. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ewe Nuhu, huyo si mmoja katika watu wako. Vipi mtoto wangu katoka katika sulbi yangu, damu yangu, ya Rabbi, unaniambia sio miongoni mwa watu wangu? Kwa nini? Kwa sababu ghayara manhaj alhaq, kabadilisha ile system ya haki. Baba yake anakwenda huku, yeye anakwenda kushoto, kamkhalif baba yake, baba mtume, mtoto kafir. Sasa laisa min ahlika, huyo si wako, huyo si wako huyo, kwa kuwa mbaya kaamua kumkaidi muumba wake. Sasa angalia, walokuwa wamemwamini Nuhu ni watu ambao hata hawahusiani na yeye kinasaba, lakini akaambiwa hao ni watu wako. Pale mtoto wake alipokuwa hakumwamini, akaambiwa huyu si wako. Sasa mtoto wake mtu anakuwa si wake na asiye wake anakuwa wake kwa sababu ya imani na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kiasi hicho. Sio kwamba baba yangu mimi mtume na mimi nitakuwa mtume, baba yangu mimi shekhe na mimi nitakuwa shekhe. Lazima ufanye kazi kwa ajili ya kujiweka mwenyewe heshima katika hali ya ulimwenguni hapa. Fanya kazi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia arwaul amthila. Watu walipokuja kumwombea mwanamke mmoja katika kabila tukufu la Kikuraish, kaiba asikatwe mkono, wakauliza, ya Rasulullah, huyu tunamwombea sisi, innaha sharifa, huyu ni mtoto alokuwa ni katika kabila tukufu. Bwana Mtume akaghadhibika, akasema, waimullah, naapa mimi, lau saraqat Fatimatu binti laqataa Muhammadun yada, kama wizi kaufanya Fatima basi ningemsimamishia sheria ya Mungu. Fatima mwanangu, nyie mnakuja kumwombea mtu mwingine, mwanangu mimi akiiba namsimamishia hadi. Mtume hivi ndivyo alivyokuwa. Kama mtu mbaya, Mtume anaambiwa si wako, japo ni katika sulbi yako na damu yako.
Innahu laisa min ahlik, ewe Nuh, huyo hayumo katika watu wako. Innahu amalun ghairu salih, yani innahu amila ghaira salih. Innahu amalun, hiyo ni amali mbaya, ghairu salih, kafanya vitendo viovu. Kwa nini awe pamoja nawe? Kwa nini awe pamoja nawe wakati yeye kafanya viovu? Fala tasalni, tena Nuh usiniulize tena ma laisa laka bihi ilm, mambo usiokuwa nayo elimu, hujui kwa nini kafanya, usiulize maswali tena kama hayo. Inni aidhuka, tena mimi nataka uingie katika himaya, an takuna min aljahilin, usije ukawa miongoni mwa watu wajinga. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akum min alkhasirin. Sema basi ya Rab, nimetubu, sitouliza tena maswali kama hayo. Wakaingia katika jahazi, likawa linakata maji, tajri bihim fi maujin kaljibali, linakwenda. Wakasema wanachuoni wa hisri walikaa katika jahazi kwa muda wa siku 150. Ikafika siku ya kuamrisha Mwenyezi Mungu maji kukauka, akanadi Mwenyezi Mungu kaiambia ardhi, waqila ya ardu bila'i maaki wa ya samau aqli'i, ewe ardhi sasa zuia, na mbingu vile vile zuia maji. Waqudhiya al-amru wastawat ala aljudi, hukumu ikapita, jahazi likasimama juu ya jabali. Waqila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin. Nuhu akamtuma kunguru, akaambia ikatazame kama ardhi imeshakauka au vipi. Kunguru akenda, aliona mzoga huko alikokwenda kunguru, ikabidi aangukie mzoga. Hakukumbuka Nuhu kamtuma nini, akaanza kula pale, hakurudi tena kunguru, na yeye alikuwemo katika jahazi. Nuhu akamwapiza kunguru, kaambia na wewe kuanzia leo hutokaa na watu. Mtizame kunguru leo, ukipita japo unapeleka mikono kulia na kushoto.